Kuna wakati haki itakuja kushinda. Mangungu atakabidhiwa timu yake rasmi na kutafuta tajiri anayemtaka yeye ili akawasaidie Simba. Huwezi kutuambia pesa ziko benki halafu mchezaji anatakiwa. Maana yake ni nini? Taarifa nilizozipata kwamba baada ya kusema pesa ziko benki, Wydad wanahitaji fedha ili wamwachie Selemani, na mmekubaliana. Yule bwana wakati anakwenda benki kufungua mlango namna hii wa benki, akakuta zile fedha akiziangalia, anasema yani juzi tu nimekula hasara ya bilioni 100, leo hii tena nikatoe fedha kwa ajili ya wapumbavu, siwezi. Akafunga mlango akaenda akawaambia viongozi wenzake, bana, benki mtandao unasumbua. Wakati huo huo simu ya Engineer Hersi moja tu. Na hili nikwambie ukweli, Engineer Hersi sisi tutamfuatilia. Tutamfuatilia. Amewezawezaje kuchukua mchezaji ambaye ametambulishwa mbele ya hadhara ya watu? Kuna wakati lazima mseme ukweli. Viongozi wa Simba wamewakosea wana Simba na wajitokeze hadharani. Yule aliyekuwa anasema bado tumsikilize kiongozi, anatakiwa ajitokeze hadharani aseme mchezaji mmemtambulisha, na Selemani Mwalimu kasema jamani, mimi tayari ni familia, ni mchezaji halali. Selemani Mwalimu naye pia ana kesi na Watanzania.
Yaani mimi naye
Ngoja, Selemani Mwalimu naye ana kesi, anatakiwa awaambie Watanzania baada ya yeye kusema jamani, mimi ni mali halali. Maana yake wewe umewaambia mali halali ya Simba, umeshamalizana na Simba. Atuambie ni nini kilimkuta, akawaambia Watanzania ni mali halali ya Simba wakati fedha yake haijaingia benki.
Kwani hakwenda kwenye club?
Wewe ukisema
Tuulizane na wewe kama
aenda kambini, na taarifa nilizozipata, Selemani katoa fedha zake kuwalipa Wydad, akamaliza. Baada ya kumaliza, walimwambia ukifika tu, hujafika nyumbani kwako, njoo ofisini uchukue mzigo wako. Akamwambia sawa. Sele kafika na ndege, akaenda moja kwa moja akakuta ofisi za Mo zimefungwa. Tumeelewa? Kufika tu pale ofisi za Mo zimefungwa. Piga simu haishiki. Piga simu akamwambia pesa iko. Akamwambia sawa. Kesho yake anaambia tena bana, benki kule mtandao unasumbua. Mwisho wa siku Hersi akamwambia bwana mdogo, wewe bwana mdogo, pesa ya usajili wa mpira haikai benki, pesa inakaa hapa na kwenye simu. Simu moja tu kwa GSM. Bwana mdogo huyo hapa. GSM akasema la mashaka fihi bilugha arabia, akazama mfukoni, akatoa pesa yake. Tajiri wa mpira pesa inakaa kwenye mfuko wa kanzu babu. Inakaa benki. Kama ni wewe, wewe ni mtu wa mpira. Unaambiwa chagua kwa mtu ambaye amezeeka na kijana ambaye anatabasamu hapo, pesa inayo iko hapa. Unaenda wapi? Selemani Mwalimu amechagua kwenda Yanga kwa sababu kwanza tajiri muda wote anatabasamu namna hii, GSM. Unaona namna hii. Hersi anatabasamu namna hii. Sio, umeelewa? Wewe unaendaje kwa tajiri mzee hapo pesa iko benki? Baba sana zeeka yule. Kwa hiyo kuna wakati lazima wawaambie ukweli. Na mashabiki wa Simba semeni, viongozi wenu wanawadanganya. Kama narudia tena, kama viongozi wa timu mbalimbali barani Afrika wametoka sehemu mbalimbali barani Afrika, TP Mazembe, Nangara Bay, wanaanza safari, wanakwenda Young Africans kwenda kujifunza mambo kadha wa kadha, ikiwemo na usajili, elimu ya pesa za usajili. Wewe kutoka Msimbazi unashindwaje kwenda kujifunza pale Jangwani? Simba mkubwa. Wana Simba saizi wanalia machozi. Leo hii mimi nakwambia nilishatafuta bouncer. Popote nitakapokutana na shabiki wa Simba nitakuwa na ulinzi mkali. Naweza nikapigwa mimi nikafa. Sio, umeelewa? Hey, tutakuwa tulindwe. Na niwaonye mashabiki wa Yanga. Ukikutana na shabiki wa Simba usimseme vibaya. Unaweza ukajikuta unaenda polisi au unaenda hospitali. Wana hasira hawa mabwana.
wamesema namba 6 ataitambulisha kati ya leo na kesho.
Namba 6.
Wanabadilishana na mchezaji kutoka kwao, anaenda kule. Na hiki kitu kimenifanya mimi asubuhi nianze kukiamini kama kweli Simba wamedhamiria hii. Nimeamka asubuhi nimekutana na bango la Welcome Selemani Mwalimu. Ile story kubwa iliyokuwa mjini. Sio, unanielewa? Nikaingia kwenye peji nyingine nikakuta thank you hizo hizo, na sifichi hii kodi naiweka wazi, nikakuta ya kwenye klabu ya Azam FC wametoa thank you hizo za wachezaji wa kigeni Cheick Diakite pamoja na wengineo.
Barakat Hamdi pamoja na wengineo. Alafu taarifa nilizokuwa nazo zinanambia yule bwana X Factor wanapaswa watoe shilingi milioni 800 na mchezaji huyo ambaye anahitajika na kocha Florent Ibenge si mwingine, naye pia alitambulishwa pale kwao. Mimi sitaki kuficha kodi, Ino Loemba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani unamtoa Ino Loemba na milioni 800 unampata X Factor.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mpaka sasa hivi watu wa Simba walishajua viongozi wao ni waongo. Sawa? Kama umeshindwa kumzuia Selemani Mwalimu kwa shilingi 50,000 ambayo alikuwa anaitaka Wydad, unaweza ukamchukua Fei. Lazima kuna wakati mwingine tuambie tu kweli. Sawa? Uwezo wa kifedha kwa sasa umekata. Mimi nimpongeze sana Jayrutz.
Ndio
Jayrutz kaja na mpango. Simba sasa hivi wamekuja.
Na Ino Loemba ni mchezaji wake.
Nisikilize kwanza, nisikilize. Sasa hivi Simba wamekuja na mpango wa kutembeza bakuli. Simba sasa hivi wanatembeza bakuli. Na huu mpango wa kutembeza bakuli, hili tunasema ni bakuli la kidijitali. Naomba unisikilize vizuri. Hili ni bakuli la kidijitali ambalo Simba wamelianzisha. Ni mpango mzuri ambao umekuja nao Jayrutz. Kuambia watu wanunue jezi 50,000, 5,000 na kwenda kwenye mfuko. Maana yake wameandaa mpango wa kuweka kibubu cha kuweka 5,500. 5,500 maana yake unataka usajili mchezaji kwa shilingi 5,500. Yaani kweli, are you serious in football? Kwamba uende ukamchukua Fei kwa pesa za kibubu za kuungaunga shilingi 5,500 ya jezi. Yaani umeandaa kibubu, umeandaa bakuli la kidijitali kwamba ukamchukua Fei. Come on, tuheshimiane. Fei ana daraja lake. Fei ana wadhifa wake. Kama umeshindwa kumzuia Selemani Mwalimu, wewe ndio ukamchukua Fei. Lazima tuambie mashabiki wa Simba, pazeni sauti. Timu yenu, viongozi wenu ni waongo, hatujawahi kuona kwenye nchi hii viongozi waongo kama viongozi wa mnyama, kwa sababu huwezi kumtambulisha. Na mimi nikwambie, nendeni mkawaambie, wanapaswa kuja mbele ya vyombo vya habari waseme Selemani Mwalimu walimtambulisha kwamba ni mali halali ya mnyama. Wamemuuza bei gani kwenda Yanga?
Kwa hiyo viongozi wa Simba wasimame na waseme.
Wamemuuza Selemani Mwalimu bei gani kwenda Yanga? Kwa sababu walisema na Selemani akathibitisha kwamba hii mali ni halali Simba, sinavyosema. Maana yake ni kwamba Simba kuna pesa wamevuta kutoka Yanga. Wawaambie wamevuta bei gani? Shehe, asikwambie mtu katika maisha ya kisasa, kama huna pesa mwanamke mzuri utaendelea kumuita shemeji. Simba, Selemani Mwalimu ni shemeji yenu kwa sababu hela hamna.
Asante.